Gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro kĩa mathaa marĩa tũgũikarania na ndungata ici ciaku. Ũkinyie ngatho citũ kuma gũkũ tũrĩ o nginya kũrĩa arĩ. Baba, twetiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenya nĩwe kĩambĩrĩria, gĩtagatĩ ona kĩrĩkĩro, tondũ nĩwoĩ mũthenya ũyũ atĩ nĩ ũgakorwo mũthenya ta wa ũmũthĩ tũikarĩte ũguo tũikarĩte. Nĩ gĩkeno kĩnene ona ndũhio. Twetiganĩria moko-inĩ maku tũkĩmenya atĩ nĩ marĩ na hinya, nĩ marĩ na ũhoti mũingĩ, na Mwathani ũtũigue.
Nimeweka noti.
Yamũteithie nĩ irathimo tũrĩ o hamwe, nĩ irathimo, twamũkĩra nĩ irathimo, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩ irathimo kuma kwĩ Ngai, nĩma, nĩma, nĩ irathimo, irathimo tunayempenda ni baraka, ni baraka kutoka kwa Mungu, ni baraka kutoka kwa Mungu.
Sasa wale vijana wa boma hii weke mahali, mtaipanga tukishaondoka, lakini iwekwe mahali ili
Iko mahali yake hapa sana, itapita tu hapo.
Oh.
Itapitia hapo tu.
Ni hybrid. Wazazi wake wanatoa maziwa ya wako na 36 liters. Huyu mama yake anatoa 36 liters na huyu mwingine pia naye ako average hapo ya 35, na wote wako na mimba ya miezi 3. Na makaratasi ya kupewa mbegu tuko nayo. Kwa hivyo sasa mtaweka vizuri ndio record mtajua wakati ndio wakati wa kuzaa mtajua itazaa wakati gani. From hii dairy meal, ndio ile chakula mzuri wenye watakuwa wakipea, lakini pia majani inafaa ipewe majani ya kutosha ndio ikule ishibe, alafu iongezewe dairy meal na chumvi.
Hapana, wacha akuje reverse. Akishatoa si ataenda.
Nimesema Mungu asante.
Kiondo.
Good. Patia kwa katoto.
Simkuja hapa. Kuwa mburu.
Turakwambararia Baba na tugakugoca nĩ tondũ mũthenya ũyũ nĩ mũthenya mũnene harĩ ithuĩ Ngai. Nĩ matu-inĩ ũgĩthiĩ kũrathima andũ, ũgĩthiĩ kũrathimana ndũragia mũndũ kĩũria Jehova Ngai nĩ tondũ ũthiaga straight Jehova. Tondũ baba witũ wa matu-inĩ kũngĩreciririe ũkĩruta itonga Jehova no nĩ atuona mũciĩ ũyũ Ngai Baba no mwĩke wega. Rĩu Ngai witũ wa matu-inĩ ndatuĩkaga kũrĩa guothe megũthiĩ Jehova Ngai tuĩka mũrĩithi mwega matikae gũcemania Jehova. Nĩ tũrakwambararia na tũgakũgoca nĩ tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩreciririe. Nĩ mũthaka mũno. Ũyũ nĩ Mahali utabarikiwa.
Nilitoka hapa nyumbani nikateremka huko chini nikaenda kutafuta kuni tukikuwa na msichana yangu. Tukiteremka huko chini, tukifika hapa chini tulikuwa na wimbo tunaenda tukiimba. Tunaimba wimbo kuhoya nĩndakenire ndamenya kũrehe bata wakwa kũrĩ we igũrũ nĩ kũrĩ Ngai ũiguaga mũndũ ti tũhũ gũturagia ndu ngeta na igũrũ ti tũhũ gũturagia ndu ngathaitha Ngai. Kutokana na hapo tulitemuka na msichana tukaenda mpaka huko tukafuja kuni ikakuwa nyingi. Tukasema tupeleke moja, mzigo mmoja, hiyo ingine turudie. Tukapeleka hiyo, tukaleta hiyo moja tukaweka hapa chini, alafu tukarudi huko. Na tukirudi huko tulikuta mzee alikuwa hapa chini anaitwa Muiruru wa Jore. Akaniambia Mũroki tene. Na mimi nikamwambia Mũroki tene, kanyoni karĩa gokĩraga tene karĩa kĩgunyũ kĩrĩa kĩnene. Sisi tukateremuka tukiwa na msichana yangu. Kufika huko chini, tukiangalia huko juu tukaona mtu alikuwa na kofia. Nikaambia msichana yangu, ile ni askari wa msitu. No kwa sababu tulikuwa na risiti tupande. Tukapanda, tukifika hapo juu tukaona watu walikuwa na magoti, walikuwa rangi hii. Nikaambia msichana yangu, ai, hii sio serikali. Akiniona walifunga gari kwa sababu hakuona mtu wa kuwafungulia, wanataka kuenda. Akiniona magari yote ikafungua milango. Akaniuliza, "Mam, habari yako?" Tukamwambia mzuri. Akaniuliza, uko na kifunguo ya kufungua gate? Nikamwambia mimi sina. Nikamwambia nitakuitia kijana amekaa hapa kwa Saina akuja kufungulia gate. Nikamwambia msichana yangu, teremuka uite hiyo kijana akuja afungue gate. Nikaona nikikaa kaa nikiona hiyo gate hakufungua. Niliona baadaye nifungulie gate. Na sisi nikupewa tulipewa kajia hapa. Kukuwa ni watu wa kukuja kufanya fujo hapa. Sisi tukasema ni sisi, ni mimi na msichana yangu. Nikaona msichana yangu baada ya kuja aite kijana makuje, niende karibu na gate nimfungulie. Nikaenda hapo nikamfungulia. Nikimfungulia gate akaingia, na akikuja akanisalimia. Na hakujua ni yeye kwa sababu ya yule alivaa mavazi. Akanigoti, akateremuka, akaenda huko kwa maji. Akienda huko kwa maji, huyu msichana yangu alipanda akakuja. Alikuwa ni huyo kijana ya huko kwa China. Akikuja hapo mnaongea na yeye. Akaniita, akaniambia mama, kwa sababu aliona tukitoka kwenda tuingie msitu tukavunje kuni. Akaniambia mama, usiende, baadaye nikuja tuongee na wewe. Mimi nilistuka, nikasindwa huyu ni mtu ya maji. Na aliniambia nikae hapa. Hai, hapa iko na shida. Nikatetemeka kidogo, lakini nikasema Mungu akimleta tutaongea na yeye, nimwambie vile niko kwa roho yangu. Akakuja. Akikuja baadaye nikuje afike mahali nilikuwa. Huyu msichana yangu aliniambia mama, ai, huyu niona ni kama president wetu. Ai, nikasindwa, nikasikia kutetemeka hata miguu. Haya, huyu aliacha hapa msikari, alikuja akaniambia, saa hiyo nifungua geti nimwambia, nikifungua hii geti si tutafungwa. Hiyo serikali aliwacha hapo, aliniambia mama, unasema mkubwa atafungwa. Nikamwambia sijakuwa ni yeye, na hata hiyo aliniambia saa hiyo sijakujua ni president. Akikuta hapo aliweka mask namna hii. Akakuja akanigoti, akaniambia mam, nitakupatia kasukari kadogo. Tukasikana naye mikono, akaipatia kasukari kadogo. Akakisika msichana akampatia kasukari kadogo. Akaniambia mama, sijatoka hapa tupigwe picha na wewe. Akaita hiyo kijana ya Wasaina, akamwambia uko na simu nzuri? Akamwambia niko naye. Kuja tupige simu saa hii. Hiyo kijana akaja hata kutetemuka akiona ni president anapiga picha. Akatupiga picha.
Akitupiga picha, president wangu alishika hiyo kijana akamwambia kuja hapa, hata wewe tutapigwa picha na wewe. Akapatia serikali mmoja hiyo simu akatupiga picha. Akitoka hapo akaniambia, "Mam, Mungu akubariki." Na mimi nikamwambia, president wangu, nimeshukuru kwa kukuona kwa sababu nilikuonea kwa TV. Na sasa Mungu aliona tuonane naye kwa macho kwa macho. Asante kwa Mungu. Akaniambia endeni mtafute kuni na sisi tuende. Akapanda. Na kulikuwa na mvua. Na siku hiyo niliona hiyo president wangu ni mtu ya watu. Kwa sababu nilinyesewa hata nguo zangu zinatiririsha maji. Hata hii mikono ilikuwa na uchafu kwa sababu ya kule msituni. Na hata ile kofia niliweka hapo inatiririsha maji. Naye hakuona hivyo, alikuja akatugoti. Niliona president wangu ni mtu ya watu. Ni mtu ya watu. Nilifurahia siku hiyo kwa sababu niliona president wangu, na lakini mbele yake nitetemeka. Na kumwambia chochote kwa sababu nilishindwa na uoga. Nilishindwa na uoga kwa kumwambia chochote. Si ndio, namwambia awe maisha nyingi na akae vema.
Leo kwanza nitashukuru Mungu kwa kufanya alifanya tuone hii siku tukiwa salama wote. Ya pili ni kushukuru Rais sababu hatukuwa tunatarajia tutapatana na yeye kwa msitu. Hata kama ni wewe unaweza shtuka juu huko una expect unaweza patana na mtu kwa msitu kama rais. Nitamwambia asante na Mungu ambariki sana, naishi maisha marefu. Za tu muomba anisaidie nipate kazi niweze kulea hawa watoto wangu. Ya nimesoma catering.
Tumetumwa na rais wetu kupitia kwa county commissioner, na tumekuja kuleta zawadi ambayo hii familia walisema kama wanaweza pata ng'ombe hiyo itawasaidia ili wapate riziki ya kila siku. Na kwa hivyo tumekuja hapa kuwakilisha our president na kumwambia tumefurahia sana sana, kwa sababu ni kusema maisha ya hii familia kutoka leo haitakuwa the same na change. Na hii ni inaonyesha vizuri sana kuwa rais wetu ni mtu ako karibu sana na watu na anatujali sana, na ninajua alikuwa tu anafuatilia ile miradi iko hapa ambayo serikali yake inaendelea kutupatia hii area. Ukiangalia hapa tuko na Karimenu Dam ambayo inaendelea vizuri sana. Tuko na hii barabara ya Mau Mau Road na ambayo inapitia hapa kwetu. Tuko na hii barabara tena ingine kutoka Thika inaenda mpaka flyover. Tuko na miradi mingi na tunafurahia sana sana. Kwa hivyo kwa niaba ya wakaji wa hii area, kama mbunge wa hii area ya Gatundu North, tunataka kusema asanti sana kwa rais wetu. Na sisi tunajua yeye ni mmoja wetu. Na ni for me hiyo si kitu ya nini ya hii ni kitu amezoea, kwa sababu any day unaweza patana tu naye. Kuna ile wengine tunajua na wakati mwingine hata hatujui. Na yeye ako kazini, alikuwa kazini, and we are very very happy. Kwa hivyo asanteni sana rais, na sisi tuko nyuma yako hadi mwisho.
Nimefurahia sana kuwa aliyetumwa na Mheshimiwa Rais kuleta zawadi kwa hii familia, na nimefurahia kwamba pia wao wamefurahia zaidi. The emotion ambayo nimeona kwa mama na kwa mzee na kwa familia inaonyesha kwamba hicho kitendo cha rais kimewaguza roho. Wamefurahia zaidi, na nashukuru wamemwombea maisha marefu. Na hivi vile imesemekana ni kawaida, rais kawaida akikutana na watu wa hawaachi hivyo. Na nashukuru kwamba ameleta huo msaada. Na pia nashukuru kwamba siku ya leo hatujakuja hapa Gatundu North kuongea mambo ya pombe. Leo tumekuja mambo ya empowerment, mambo ya kusaidia watu ili maisha yao yawe mazuri, yabadilike. Hizo ng'ombe wale waliziona ni nzuri zaidi, Na zikilindwa vizuri zitabadilisha maisha ya hii family. Kwa hivyo sasa rais ameongezea hizi mbili na hii chakula, na huku nimeona kuna majani mazuri ya ng'ombe. Kwa hivyo sina shaka hata tukirudi hapa baada ya mwaka mmoja kuangalia hizi ng'ombe tutakuta mabadiliko. Kwa hivyo Mburu na familia yako, baada ya mwaka mmoja tunaweza pita hapa tuje tuwasalimia. Sasa tumejua boma. Najua sasa tumejua boma. So tukiingia msishangae vile mmeshangaa leo. Vile mmeshangaa leo. Kwa hivyo mimi yangu ilikuwa nikuleta hiyo zawadi na nimeshukuru hiyo kazi imekamilika. Thank you.